Naanza tena mali iko pembeni huku. Kwa cross ndani kule chuma. Ni Thunderbolt. Ni bao la viwango kutoka kwa Ally Hamisi Rutibinga. Bao la viwango kwelikweli. Limepelekwa kule mbali, sehemu ya kufungulia ile zawadi ya Boxing Day. Ali Hamisi Rutibinga anaiongoza Polisi Tanzania, anawaongoza maafande hawa wakiwa nyumbani Ushirika. Bao ni zuri kweli kweli. Pitisha pasi ile tena na bado mpira endelea kumiliki Mangush Coastal Union. Amedhibiti sasa Vicent! Zawadi ile ile ambayo waliwapa wao na wao wamerejesha tena. Fantastic, what a hit! Ni Vicent Abubakar kutoka Tabora, Tanzania. Kumekucha katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Mangush wanasawazisha. Scoreboard sasa iko sawa. Mzani Ambrose Awio. Neka cross ndani huku. Cheza kwa kichwa, chuma. Ni Kelvin Kongwe Sabato Kiduku. Na anaenda kucheza kwa staili anayojua yeye, no matter what. Anaandika msumali wa pili kwa Polisi Tanzania. Kama anaweza kulipa basi walipe. Boxing Day na Christmas. Gustapha, mpira mrefu ndani huku. Bado ananyosha tena mpira mwingine. Najikata mali kwa pembeni, imepokelewa tena. Najaza ndani Gustapha katika nafasi leo. Mzani umebalance. Mzani umebalance. Coastal Union anapata bao la pili kwao. Linakuwa bao la kusawazisha. Tazama kona ile ilijazwa na Gustapha Simon Lunkombi. Ukachezwa mpira huu, mpira wa pili ikawa kama umepotea hivi. Ndio huo huo uliopotea ukazaa bao baada ya cross nzuri. Na akajiweka mpira kambani katika nafasi nzuri. Sabato anaweka kambani chuma ya tatu kwa Polisi Tanzania. Kelvin Kongwe Sabato Kiduku, majina yote hayo yanamhusu yeye. Uzoefu ambao yuko nayo kwenye dakika ya 79 80 ya mchezo, anaandika bao la tatu kwa Polisi Tanzania. Na hii inaonyesha kwamba ile shughuli ya Christmas Tanzania huwa na hii inaonyesha kwamba ile shughuli ya Christmas Tanzania huwa inapendeza zaidi Kilimanjaro, huwa inapendeza zaidi Moshi. Na Kelvin Kongwe Sabato anathibitisha hilo kwamba Christmas na Boxing Day. Najaza ndani kule, anajibiwa tena kwa kichwa Chilo Mkama. Gustapha! Ni kweli kwamba sherehe za Christmas na Boxing Day zinapendeza zaidi Moshi, lakini hawa wanatoka Tanga, wameushika mpira kupitia Grayson Gwalala, aulete kati waje kuanza tena. No matter what, chuma 3-3. Coastal Union Mangushi wametoka nyuma katika bao hili la mwisho. Hakika hii ni dabi ya kaskazini yenye viwango kweli kweli, ni mchezo wenye ushindani kweli kweli. Nani ambaye atakuwa mbele zaidi kwenye kipenga cha mwisho?